Siku 17 baada ya kukamilika kwa mtihani wa KCPE, watahiniwa tayari wamejua matokeo baada ya kutangazwa rasmi hii leo na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha.
Ilikuwa ni sherehe, vifijo, nderemo na hoihoi katika maeneo tofauti, hususan katika yale maeneo ambapo wanafunzi walitia fora.
Sandra Kariuki alikuwa miongoni mwa waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE na kupata alama 434 huko Nyeri. Katika shule ya Kingshill Academy hali haikuwa tofauti. Walimu na wanafunzi walifurika katika shule hii kusherehekea ufanisi wa June Biwott aliyepata alama 427. Wanafunzi watano kutoka shule hii walipata zaidi ya alama 400. Dennis Kipruto Kibet kutoka shule ya AIC Academy iliyo Kabartonjo alionyesha furaha yake kwa kudodokwa na machozi huku akishangilia ushindi wake wa alama 414. Katika kaunti ya Nairobi, sherehe zilinonga katika shule ya Good Hope mtaani Mwiki ambapo mwanafunzi wa kwanza alipata alama 430. Hali ilikuwa sawa na hiyo katika shule ya msingi ya Lakewood mtaani Komarock ambapo mwanafunzi mmoja alipata 435 huku mwingine akiwa na 433. Katika shule ya Rockfields Junior mtaani Kayole, furaha ilitandaa huku walimu na wanafunzi wakijumuika kukaribisha matokeo mema. Wanafunzi wa kwanza watatu walipata alama 427. Shule ya Precious Talent iliyoshuhudia mkasa uliosababisha vifo vya wanafunzi wanane siku chache kabla ya kuanza mtihani, wanafunzi watatu walifanikiwa kupata zaidi ya alama 400. Miongoni mwa waliofanya vyema zaidi ni mwanafunzi aliyekuwa katika makao ya watoto huko Makadara baada ya kuokolewa na maafisa wa kaunti mwaka wa 2017, alipata alama 410.